Habari ndugu wapenzi wa Tabibu Ramadhani. Leo tupo katika ofisi za Ramadhani Tabibu. Katika ofisi zake hizi basi ana mambo kadha wa kadha ya kutuelezea katika ubobezi wa kazi yake na changamoto nyingi anazokutana nazo, wagonjwa mbalimbali na magonjwa yapi na yapi, matatizo yapi ambayo bwana huyu Tabibu Ramadhani yeye anapambana nayo. Bwana Ramadhani, habari yako?
Salama kabisa.
Pole na kazi.
Da, tunashukuru.
Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kupata mawili matatu kutoka kwako.
Sawa sawa.
Je, changamoto gani unapitia na matatizo yapi na yapi ambayo unaweza kusaidia wanadamu?
Yaani changamoto, ukizungumzia changamoto ni kubwa sana ambayo napitia hapa.
Ndio.
Ya, changamoto ni kubwa sana katika kazi hizi. Changamoto ya kwanza, unapokuwa umemtibia mgonjwa, sababu wagonjwa wako tofauti tofauti na wenye maradhi tofauti tofauti. Yule mgonjwa ambao unakuta na maradhi makubwa ya kichawi au wachawi kutaka kumteka, ukaja ukamtibia akapona, basi tambua kuwa umeununua uadui mkubwa sana. Oh, hiyo ndio changamoto ya kwanza. Na changamoto nyingine, kuna wagonjwa wengine wanakuja wamewekwa matego. Kwa hiyo unapokuwa umemwagua kwa haraka, lile tego linakuvaa wewe, mgonjwa anapona, wewe unapata matatizo. Changamoto nyingine ya tatu, mwingine si mgonjwa bali anakuja kukujaribu.
Sawa Bwana Ramadhani.
Sawa sawa.
Je, wewe ni mtaalamu kabisa kwenye mambo yapi? Maana najua wataalamu wako wengi na lazima uwe na upande wako ambao unauweza zaidi, maana kuna wengine wanaweza masuala ya kutibia kipato, magonjwa hawawezi, wengine wanaweza magonjwa, kipato hawawezi. Je, wewe mtu ana shida ya kipato, mtu ana maradhi, mtu ana nuksi, unapambana na hivyo vitu?
Mimi nashukuru Mungu kwamba najitahidi sana maradhi ya tofauti tofauti na ya mudu, kama ni mengine siyawezi basi inakuwa ni machache sana. Lakini niseme kwamba nikishazungumza kwamba mimi ni mtaalamu wa marohani, basi hapo baadhi ya watu wenye kufahamu watajua. Mtaalamu wa marohani huwa ashindwi na kitu chochote, itokee ni kitu kimoja kimoja ni sana, au vitu vingine huwa haturuhusiwi kuvifanya, mfano kama kumrudisha mtu msukule, huwa ndo vitu ambavyo naweza lakini sitaki kuvifanya.
Sawa, ni vizuri. Je, kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na wewe anakupataje, Dr. Ramadhani?
Kwa mtu ambaye anataka kufanya kazi na mimi ananipata kwa namba yangu ambayo ni 0672714639 mwisho. Na vile vile unaweza akafuatilia chaneli yangu akaipata namba yangu ambayo inapita hapo. Na vile vile kitu kingine, wale ambao wako mbali natibia kwa kutumia maji kwa njia za simu. Kwa hiyo kuna namna ambayo namuelekeza atapofanya hivyo, hayo maji ataenda atayaoga, kama ni kumuosha nyota au kutoa matatizo ya kichawi, basi atatumia hayo maji na atamtibu inshallah kwa uwezo wa Allah.
Inshallah, inshallah, amin. Basi ndugu watazamaji, Bwana Ramadhani kama mlivyomsikia, pia hiyo namba yake inapatikana WhatsApp, unaweza kumtembelea WhatsApp kwa wale ambao wako nje, lakini kwa wale ambao wako ndani ya nchi hii ya Tanzania, basi mnaweza mkampigia moja kwa moja ama kumtumia ujumbe mfupi wa maneno, basi Tabibu Ramadhani anaweza kuwasaidia. Pia kwa wale ambao wako mbali hawawezi kumfikia Bwana Ramadhani kwa sababu sasa hivi yuko Dar es Salaam, wale wa mikoani, basi unaweza kumpigia simu na akakuombea dua ambayo utakuwa na maji yako special. Basi maji hayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala yataweza kukubariki na kufanya kazi. Basi pia usikose kuisubscribe chaneli hii ya Tabibu Ramadhani. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.